Ni usiku wa manane, mitaa fulani hivi Kimboka. Mwamba ikabidi kama vipi akapitepite aone kama atapata leo cha kuchinja. Bidada ameshawahi amejipanga hapa kabisa, anasubiri mteja wa kwanza ni nani. Mara akapita mama mmoja anaimba Bwana Yesu anaokoa, Mungu anaokoa. Bidada akaanza kuona uchawi unaanza asubuhi na mapema, sijapata hata mteja mmoja, Bwana Yesu anaokoa nini? Mama akamgeukia binti akamwambia, mwanangu, hivi ni kweli umezaliwa na mama yako unakuja kujiuza hapa, unavaa kisketi kifupi, vipaja vyote viko nje, mtoto wa kike hujui kujiheshimu, hauwezi kujistili wewe, eti unatafuta mwanaume akununue. Umeshindwa kutafuta mwanaume wako ukaolewa ukatulia ukatunza ndoa yako. Binti akaona he, kumekucha. Mama unaongea na mimi? Kwani naongea na nani? Situko wawili hapa. Binti akaona toba, leo ibilisi kaniingilia kazini. Mama alipewa mineno hiyo ya karaha mpaka mwisho wa siku akaamua tu aondoke, maana angeendelea kubaki hapo bidada lazima angemgeuza mboga muda si mrefu. Mara ikapita jamaa hapa. Ilivyopita ikamuona huyu bidada hapa, ikaanza kumwangalia, mtoto mzuri vipi. Binti akaanza kukatika katika huku anatikisa tu vikalio vyake hapo, anasogea pembeni. Hehe, vipi ulikuwa unanihitaji mimi? Mwamba akaona yes, nakuhitaji. Vipi, usiku mmoja bei gani? Bidada akasema mimi bei tutaelewana huko huko, tungoja niingie kwenye gari. Bidada akawa amezama kwenye gari kwanza, watakubaliana bei mbele ya safari, maana ameshaanza kuiona siku kama inaweza ikawa ngumu leo. Bidada ametimba ndani ya gari, Mwamba hakutaka kuchelewa kabisa, moja kwa moja akanunua malaya akapeleka kwake. Hapo ndo alipojichanganya, maana wengine wakinunua wanaenda kuvunjia gesti, Mwamba akataka kwenda kuivunjia nyumbani kwake. Kaifikisha pisi mpaka ndani. Ipisi ilivyoingia ndani ni wenge walu walu kinoma, nikiangalia ndani ho, unaishi maisha makubwa jamani. Ho, hivi vitu umenunua bei gani? Haya mapazia jamani. Yani hebu basi nipigie hapa hapa sebleni, tota kimoja kwanza hapa sebleni jamani, hebu nipige kwanza jamani. Kaambia ngoja, mbona una haraka? Hebu tulia kwanza nikuzungushe uone huo mjengo. Mwamba akaanza kumzungusha bidada humu ndani kwake hapa aone. Bidada anazunguka tu anaitolea macho hii nyumba. Sasa mchizi kamwamini huyu kahaba kama mkewe wa ndoa, kumbe ajui kahaba anaweza akawa na mission yoyote mjini usiku palefu. So bidada anaweza akawa na kazi nyingi, wewe ukajua anajiuza tu, kumbe kuna vingine pia anaviuza. Mwamba akazama mpaka ofisini kwake. Humu ndani ana kijiofisi chake ambacho anapiga mitikasi yake inayomuingizia pesa, anapata jeuri ya kwenda kununua makahaba. Akaanza kumwambia una anavyoingiza pesa. Unajua ukiwa una trade unaweza kuwa unapiga hela nyingi. Nikitia dola 100 hapa ndani ya muda fulani napata dola 200, dola 300, kienda kwenye akaunti yangu dola 10,000, 20,000 ni kitu cha kawaida tu. Bidada akaona hapa kumbe pesa ipo. Na ukinizagamua mimi leo mpaka asubuhi utanipa bei gani? Mwamba akamwambia usijali, naweza nikakupa hata na hela 200. Vipi? Demu akaona hapa leo hela ipo. Kumbe mbona hela zinatoka tu tena nyingi pasipo mimi mwenyewe kusema nataka kiasi gani. Akajua hapa ni lazima tupige pesa. Bidada akaanza kuleta mapenzi mengi kweli. Anajifanya naye anajua habari za biashara, washauriane kuhusiana na biashara. Yani ameshajigeuza sio kahaba, anaanza kujifanya kama ni mpenzi wa Mwamba. Mwamba anazidi kufunguka na kumwambia bidada namna gani anatengeneza maokoto mengi sana. Bidada anazidi tu kumtega mchizi, anaingia kwenye mfumo tu. Bidada anataka ajue hizo pesa akishazitengeneza zimekaa wapi, kama vipi, ajue kama ni akaunti, baadaye atambana tu ampe password. Mwamba akaendelea kujiachia. Bidada anaendelea kumpeleleza tu mshikaji. Mida imefika, bidada akamwambia Mwamba kama vipi niende bafuni basi nikaoge, nataka nibadilike nikae kikazikazi ili nikuridhishe. Mchizi kaishamwamini bidada, akamwelekeza bafu iliko. Akaendelea na mitikasi yake hapa mezani na bidada kweli akaelekea huko bafuni. Bidada ameenda huko bafuni hajatumia muda mrefu. Mara midai ameshageuka hapa, amekuja tayari, ameshavaa mavazi ya kazi. Akamsogelea Mwamba mpaka hapa. Vipi sasa baby, muda wetu ule umefika. Mara kalipapasa bichwa la Mwamba. Mwamba bichwa linaanza kujaa maji tu, anaangalia wewe mtoto utakuja uniue. Mtoto upaja huko nje tu, mara kakaa kajisogeza kamtanua miguu, mara kamkalia. Mchizi akakishika kiuno, anaona da, leo usiku utakuwa mrefu sana. Tutakitupa tutatupa vingapi? Hela yako tu, ukitaka kutupa vile vitatu unaongeza dau tu, mimi nipo hapa kwa ajili yako mpaka asubuhi. Mwamba anaona hatari, usinitanie. Mara bidada anaanza kukatika hapa kama ameishika bomba, ni mchizi akaona oh, leo kuda dadeki, leo nimekutana na ile ile ambayo mimi nilikuwa naitaka. Mara Mwamba akamwambia bidada, sasa sikiliza, kabla tujafanya kitu chochote, hebu niache kwanza niende nikaoge, niache wenge, maana mwisho wa siku kitakachotokea hapa naweza nikatia aibu, niache nikapige maji kidogo. Bidada akamwambia usijali baba, hapa ni nyumbani kwako na mimi nipo kwa ajili yako, kwa hiyo we nenda tu kaoge, mimi nakusubiri. Ile Mwamba aende akaoge, bidada anamsubiri. Bidada akaichukua simu na akatuma meseji kwa wauni na location kabisa kuwa oi, mimi lango nitafungua wanangu, njooni humu ndani kuna pesa, si mapenzi tu, tunapiga pesa za kutosha na kila mtu anaondoka na hela yake. Mwanetu akiwa amemaliza kuoga huko bafuni, si arudi sitting room kama vipi auchukue huu mnyama wake aende akauchinje huko ndani. Anarudi anakutana na wana wametega mabastola mbele, mabunduki ni ya kutosha tu, huko chini ya ulinzi, nyosha mikono juu. Hii Mwamba anajiuliza, wewe vipi, mbona tena umeamua kunigeuka? Hakuna kunigeuka pumbavu, piga kofi chini. Mwamba kalala chini. Sisi tunaongea, unataka tuongee mara mbili? Hiyo imeisha. Sasa sikiliza, tunataka zile pesa zote ulizokuwa unamwambia bidada unazo, tia hapa tuondoke.
Kusanya kila kitu cha thamani humu ndani tuondoke. Wana wanashauriana tu, tuchukue nini, tuchukue nini. Mchizi atoe ushirikiano, yuko chini. Wana wakaanza kumkandakanda kwanza, wanaona masiala, sisi tunataka pesa, unataka utuletee masiala, piga piga sana hapa chini. Watu wanataka pesa tu kwa sababu mwamba ameshajimaliza kwa yule bidada ana pesa nyingi sana. Kwa bidada amewaita wanaye akiamini kabisa hapa ni lazima wataondoka na maokoto mengi sana. Sasa tamaa ilivyokuwa mbaya, bidada alikuwa ameahidiwa pesa za kutosha, ameona pia hizo hazitoshi, imebidi amlete mwenzie ili waibe zote, huenda ndo akanufaika zaidi. Hakujua pia mwamba amejipanga kiasi gani humu ndani kwenye swala la usalama na kujilinda yeye peke yake humu ndani. Mambo yakaanza kuwa mengi. Washikaji wakachukua laptop ya mwamba ambayo inaonyesha maokoto. Sasa namna gani wanayahamisha maokoto kutoka kwenye akaunti ya mwamba kuja kwenye akaunti yao inakuwa ni ngumu kweli. Wamempiga mwamba atoe ushirikiano, mwamba amegoma kutoa ushirikiano, kama vipi mniue tu, lakini sijawahi kuibiwa kizembe. Wana kaona baridi, wewe tutakunyoosha tu muda si mrefu, ngoja tukuoneshe kuwa sisi ndo wakali wa hizi kazi. Mara muda si mrefu umeme ukakata nyumba nzima, watu wakaanza kupata wenge. Taa zilivyokuja kuwaka, mmoja amelala chini tayari kaishachinjwa. Imekuwaje hapa? Mwamba haonekani, wanamtafuta nyumba nzima, hawajui waingie wapi. Kila mlango wanaotaka kuugusa ili watoke, mlango umefungwa. Hawajui namna gani wanaweza wakaifungua hii milango, maana hata ionekane kitasa kiko wapi. Tayari wameshajichanganya, mwenye nyumba ameelekea wapi? Watu wanaanza mtafute mtafute, tunabeba mbunduki wako unaanza kuzunguka humu ndani, kaingia chumba gani, yupo chumba gani? Mwamba haonekani kabisa. Wana wanazidi tu kuogopa, maana kinachofuata zikizima taa zikiwaka linaweza likachinjwa tena jitu lingine. Kwa kila mtu inabidi ajiami humu ndani, maana tayari hofu imekuwa ni kubwa sana. Mmoja akaingia huku jikoni akakutana na mwamba yuko vizuri, zilipigwa hapa za kutosha, mara akamiminiwa za kutosha, mwamba akalala pale pale. Watu wanasikia huko zinalia tu, wanakuja jikoni, piga na vibakuli, piga, gonga na kisu. Kila mtu alikuwa anachezea kadiri ya uwezo, yani unapewa kwa idadi, yani mkija ile kizembe unapigwa kwa idadi, wewe mwenyewe unakaa. Mwamba anazidi tu kujitetea, aliruka nao, mwisho wa siku akawamaliza wote, yani alichinja wote humu ndani, akabaki yule aliowaita wenzie ili wapate hela nyingi. Sasa mwamba na demu anaanza, kakangu sikize, mimi sikuwa nimekusudia kabisa, mimi nipo kwa ajili yako, najua mimi ni nyama yako, nimekuja, nilikuwa naomba please please jamani usije ukaniua. Hivi kweli unaua wanawake? Mimi nipo nimeomba kwa ajili ya kukufurahisha, naomba usije ukaniua. Mwamba hajataka kumsikiliza kabisa. Yani alikupa nafasi uje upige hela, hatimaye umeleta tamaa, alafu unataka tena upawe nafasi nyingine uendelee kuishi. Wauni hawajawahi kufanya makosa kabisa kwa watu wa namna hii. Mwamba alimgonga shaba bidada akafa pale pale, akabaki peke yake ndani, yani ameshinda hii kesi. Sasa wewe unaendelea kununua malaya, endelea kunengeneka, wewe nunua malaya tu peleke nyumbani kwako, alafu unaanza kuonesha michongo yako na mitikasi yako namna gani unaweza kutengeneza pesa. Karagabao, chukua malaya kachinjie mbali, alafu ukirudi nyumbani ishi maisha yako. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ila kama ni mpya ndio unapita kwenye hii channel yetu. Hii channel yetu ndio ile ile Movie Bank. Lakini ya kwanza ilishushwa kutokana na changamoto 1 2 3. Ndio maana nikaileta hii. So ukisubscribe unakuwa hujachelewa kabisa, zaidi unakuwa umejiungamanisha kwenye hii familia. Nikiweka kazi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuambiwa kuwa mwamba ametisha tayari. So turn on notification bell inakuwa ni unyama zaidi. Bye bye. Asante sana kwa support mnazonipa wanafamilia.